Hali gani na ujambo msikilizaji na mfuatiliaji mzuri wa Boresha Online Radio. Karibu leo kwenye yaliyojiri kupitia Boresha Online Content, huku ikiwa ni tarehe 17 Septemba 2025 katika uzinduzi wa VijanaAtWork uliozinduliwa rasmi jijini Dar es Salaam, Tanzania, huku wakishirikiana na Culture and Development East Africa CDEA kwa ufadhili wa Umoja wa Ulaya EuropeanUnion EU, ikiwa ni mradi unaoongozwa na vijana wenye lengo la kuongeza ushirikiano kati ya vijana na mamlaka za serikali za mitaa kwa ajili ya kukuza umoja wa kijamii na kuaminiana katika jamii za Kitanzania. Umekutanisha mashirika yanayoongozwa na vijana, wasanii, wadau wa kitamaduni wa serikali, huku mgeni rasmi akiwa ni Lea Kihimbi, mkurugenzi msaidizi anayeshughulika na uratibu wa tasnia ya sanaa, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, huku serikali, afisa maendeleo ya jamii Manispaa ya Kinondoni, afisa vijana Manispaa ya Kinondoni pamoja na vijana wakiwa ndo walengwa wakuu. Naam, Bi Lea Kihimbi, mkurugenzi msaidizi anayeshughulika na uratibu wa tasnia ya sanaa, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, alikuwa na haya ya kuzungumza.
Au nyingine tumetekeleza kwa vitendo sera yetu ya utamaduni ambayo iko kwenye maboresho, ambayo kimsingi inasisitiza kulinda na kuendeleza sanaa na urithi wetu wa utamaduni. Na hili sio jukumu la serikali tu, hili ni jukumu la jamii nzima, na kwamba serikali itasimamia. Lakini hongereni sana Goethe-Institut, hongereni sana CDEA na hongereni sana Umoja wa Ulaya kwa kutia joto swala hili.
Naye director wa Goethe Kote Mpanji alikuwa na haya ya kuzungumza.
And it's for every Tanzanian aged 15 to 35 who sees creativity not just as expression, but as leadership, as action, as a possibility. To the artists and cultural professionals here today, we need you. You know how to reach people. You know how to turn ideas into movement. You're the ones who will help us carry this project forward.
Katika kutia hamasa kwa vijana kwenye ubunifu kwa ajili ya maendeleo ya jamii, mkurugenzi mtendaji wa CDEA Ayeta Anne Wangusa alikuwa na haya ya kuzungumza.
To the youth-led organizations present today, I encourage you to see this project as more than an opportunity for funding. It is a chance to build partnerships, to innovate, and to take leadership in shaping a society that values diversity, dialogue, and creativity.